Mtoro TV.
Imamu Nawawi rahimahullah katika Riyadhu Salihina ana mlango ameuandika hivi: babu tanafus fi umuri al-akhirah wal istiktharu mimma yutabaraku bihi, mlango ambao unawafundisha Waislamu au somo linawafundisha Waislamu at-tanafus fi umuri al-akhirah, kushindana katika mambo ya akhera. Kushindana, kuna watu wanashindana kula, mimi nakula maandazi 10, wezi nitakula, wezi utanipa shilingi ngapi? 50,000. Watu wanamsimamia maandazi 10 au vitumbua 15, au anaambia bwana, mimi nitakula kilo 2 au kilo 5. Sasa watu wanashindana katika mambo ya ajabu ajabu, sawa, kama vile mnavyoona watu wanashindana katika mambo ya mpira. So unaona msikiti ulivyokuwa mkavu hivi sasa, sababu kuna mechi huko, sawa. Kuna mechi leo anacheza Mwananchi pamoja na timu nyingine. Wiki iliyopita watu wamepoteza salatu la asr wakati wa mechi ya nani? Ya Msimbazi. Watu hawajasali. Lakini ukiwaambia watu na najua hii itawafikia huko kwenye mitandao, watacomment na wengine wakicomment watakuwa wanatukana tu. Kuna watu wanatukana huko, mashallah, wamejaliwa. Yani mtu anatukana mpaka unamuona hata ibilisi kamshinda. Sasa wewe unamtukana mtu ambaye huwezi kumsogelea na wala hakujibu, maana si una matatizo ya akili. Sasa hapa Imamu Nawawi akasema babu tanafus fi umuri al-akhirah wal istiktharu mimma yutabaraku bihi, mlango ambao unawafundisha Waislamu kushindana katika mambo ya akhera. Kushindana, yani mnashindana katika mambo ya khairat, katika mambo ya sadakati, katika mambo ya ibadat, sawa. Yani mnashindana, labda mwenzako yeye Alhamis na Jumatatu, lakini wewe unashindana naye, unasoma Qur'an, unahitimisha Qur'an. Huyu mwingine anajitahidi, ana jambo. Kila mmoja anafanya jambo ili apate radhi za Mwenyezi Mungu na ajiwekee akhira yake pahala pazuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mutaffifin akasema, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, ay wa fi dhalika, katika mambo hayo yaliyotajwa, falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana katika mambo ya khairat. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hapa tutakuwa na hadithi moja tu ambayo tutaipitia, lau kama ipo katika mlango mwingine, lakini hapa Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema anna fuqaraa almuhajirin, mafakiri wa kimuhajirin. Fakiri ni mtu ambaye uwezo wake wa kipesa ni wa chini sana, anaitwa fakiri. Anna fuqaraa almuhajirin, mafakiri ambao hali zao ni za chini, atau rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, walimfuata mtume wa Mwenyezi Mungu. Walijipanga, bana we hali yako ngumu, bana we hali yako ngumu. Sasa jamani, hali ngumu, tutaendelea vipi? Twende kwa mtume. Wakaenda kwa mtume. Walipofika kwa mtume, faqalu, wakamwambia mtume maneno haya ambayo tunayasoma leo mwenye mkuu hapa Magomeni. Wakamwambia, dhahaba ahlu duthuri bidarajati lula wan-naimi almuqimi. Dhahaba ahlu duthuri, wamechukua matajiri wenye pesa wenye hali nzuri, bidarajati lula, wamechukua thawabu zote, wamechukua radhi zote, yani pepo wamechukua, wanaimi lmuqim, na pepo ile ya kudumu wamechukua wao. Ya Rasulullah, matajiri wamechukua kila kitu. Mtume anawasikiliza, faqal wama dhaka, wamechukua vipi wao matajiri? Matajiri mbona mnasema kwamba wamechukua wao? Faqalu, wakamwambia yusalluna kama nusalli, hawa wenye nazo hao wanaswali kama tunavyoswali, si maskini. Si kweli hapa si kuna mtu anaingia hana jero, sawa? Lakini kuna mtu hapa anaingia na 50,000 msikitini, kweli si kweli? Sawa. Msikitini anaingia maskini, lakini anaingia tajiri, sawa? Yani kuna mtu mwingine anaingia hapa msikitini ana simu kama mbili au tatu, lakini pochi nene limejaa. Lakini kuna mtu mwingine ana shilingi 200 tu hapo, lakini anaingia msikitini. Sasa akamwambia yusalluna kama nusalli, wanaswali kama tunavyoswali ya Rasulullah. Wayasumuna kama nasumu, wanafunga Ramadhani kama tunavyofunga sisi. Alhamis wanafunga, tunafunga na wanafunga. Jumatatu tunafunga na wanafunga. Hii Arafa wanafunga na sisi tunafunga. Wayatasaddaquna, lakini hawa jamaa wametuzidi, wanatoa sadaqa. Wala natasaddaqu, sisi hatuna uwezo wa kutoa sadaqa. Unaona hapo? Wayatiquna wala natiqu, wao wananunua watumwa waliowekwa utumwa wakati wa ukafiri, sisi hatuna uwezo wa kuwanunua watumwa. Wameshamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah, Mtume akawaambia sasa, sikilizeni ndugu zangu, afala uallikum shay'an, je, nisikufundisheni ibada, tudirikuna bihi, mtawafikia kwa ibada hiyo, man, wale ambao mnaosema wamekushindeni, sabakakum, wale kutangulieni, nikufundisheni ibada mkiifanya mtawashinda hao mnaosema ni matajiri. Na wanaswali, nyie mnaswali, wanafunga. Watasbiquna bihi man ba'dakum, kwa ibada hiyo nitakayokufundisheni leo mtawashinda hata watakaokuja baada yenu. Wala yakunu ahadun afdala minkum, hatokuwa mtu bora kuliko nyinyi, nyinyi ndio mtakuwa bora. Nisikufundisheni? Illa man sanaa mithla ma sana'tum, isipokuwa atakufikieni na atakushindeni yule atakayefanya ibada kama mtakayoifanya. Mnanisikia vizuri Waislamu? Qalu, wakamwambia Mtume, bala ya Rasulullah, kwa nini tufundishe hiyo ibada tuwashinde wenzetu? Sikiliza ibada hiyo, tuko tayari? Mtume akaambia tusabbihun. Sheikh, unanisikia hapo? Mwamshe bana, kalala hapo. Tusabbihun, unasema subhanallah. Unasemaje jamani? Mnasemaje? Subhanallah. Watukabbirun, na mnasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Watahmadun, na mnasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dubura kulla salatin, kila baada ya sala ya faradhi, 33 marra, mara 33. Yani baada ya salatu alfajiri nasema subhanallah, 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 subhanallah. Mara ngapi? Mara 33. Kisha unasema alhamdulillah, alhamdulillah, au Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mara ngapi hiyo? 33. Kisha unasema alhamdulillah mara ngapi? 33. Mtume akawafundisha namna hiyo. Kisha akawaambia, baada ya kuwafundisha ile, kumbe Mtume wakati anawafundisha pale, wale masahaba matajiri wapo, kina Abubakar radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, Talha alikuwa anaitwa Al-Fayyad. Mtume alimuita Al-Fayyad, mzee wa kumimina. Akisikia tu ameambiwa kuna jambo la kheri linatakiwa, anaambia ya Rasulullah, niachie mimi, anamiminia Mtume sallallahu, akaitwa Al-Fayyad. Na Mtume aliwahi kumsema Talha, man arada an yara ahla aljanna yamshuna ala al-ard au fawqa al-ard falyanzur ila Talha, mtu anayetaka kuwaona watu wa peponi wanatembea wakiwa hai, basi amtazame Talha radhiyallahu anhu. Haya, wakati yuko Zubair ibn Awam radhiyallahu anhu, Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Hao ni masahaba niliowataja, ni masahaba walikuwa na hela, walikuwa na hela kwa maana ya hela, na ndio ambao ukija kwa wanawake, Mama Khadija radhiyallahu anha, mwanamke mwema ambaye ameuhami Uislamu, ameudhamini Uislamu, amewalisha Waislamu, ametoa mali yake. Mama Khadija radhiyallahu anha, miaka 13 anawahudumia Waislamu kabla ya hijra. Mwanamke huyo ndiyo maana mwanamke wa kwanza kutolewa salamu kutoka mbinguni na Allah, Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Anashuka Jibril kwa Rasulullah, anamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, rabbuka yuqri'uka salam, mola wako anakutolea salam. Mtume akasema wa alayhi salam, akaambia wa minni salam, na mimi Jibril nakutolea salam. Akaambia wa alayka salam. Jibril akamwambia wa yuqri'u salama ala Khadija, mola wako anamtolea salam Khadija. La ilaha illa Allah. Mwanamke huyo anatolewa salamu. Kwa nini Khadija? Mali yake mama Khadija radhiyallahu anha aliitoa katika khairat, aliitoa katika khairat mama Khadija radhiyallahu anha.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255715524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.